Kwa sababu mwaka jana nilikuja hapa nikaomba tujenge daraja hapa ya reli hapo. So mimi nilienda nikaamuru shirika ya reli kujenga daraja, na leo nimekuja kufungua daraja hiyo. Na vile vile nilichukua nafasi kuchukua nafasi hii kujua hali ya maisha kwa watu wetu, na nimepewa unga hapa, nimepewa unga hapa. Najua unga imekuwa shida, bei ya unga imepanda ama sijapanda? Bei ya mafuta imepanda haijapanda? Karo ya shule imepanda haijapanda? Gharama ya maisha imepanda haijapanda? Hiyo ndio sababu nimekuja kwanza kusema poleni sana, najua mnaumia, maisha imekuwa ngumu, chakula hakuna na kazi vile hakuna. Sasa wale mahasa wametoroka, mahasa walitoroka, wamewacha wananchi wanaugua, wana shida mingi zaidi. Ndio sababu juzi tulisema mpaka gharama ya maisha irudi chini. Tumesema yale masubsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka ya kupunguza gharama ya maisha mpaka yarudishwe, sio? Sio? Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba Hello? Hello? Siku ya mwezi ni ngapi? Siku ya mwezi ni ngapi? Sisi tumesema juzi gharama ya maisha mpaka irudishwe chini ndani ya siku 14. Leo imebaki siku 12. Tuelewana vizuri? Maana yake tumesema wananchi hawezi kuumia, na kuna wengine wameshika hatamu ya serikali na wanapumzika tu. Tunaelewana vizuri? Nyinyi mnajua yale yalifanyika. Wale ambao wako katika mamlaka ni wezi, ni wezi, waliiba ushindi wetu. Sisi tuliambia wananchi wa Kenya, tukishika serikali bei ya maisha itarudi chini. Tulisema watoto wanasoma bure, hakuna kulipa karo, na tutapatia wananchi vile vile wale maskini nguruwe sita. Tuelewane vizuri? Tuelewane vizuri? Sasa ushindi wetu iliibiwa. Juzi mliona jamaa amepiga firimbi, whistleblower, whistleblower, na akatoa ukweli mtupu. Jana mliona Bwana Ruto akisema uongo ati ile servers zilifunguliwa. Servers hajafunguliwa. Walikataa katika mahakama kufungua server. Sasa tumwambia hao vile vile server mpaka ifunguliwe ndani ya siku 14. Na hii ili ukweli ujulikane. Wao walipata kura milioni 5,900,000. Mimi na Mama Martha Karua tulipata kura milioni 8,100,000. Hiyo ni ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Tumesema server ifunguliwe, ikaguliwe, ukweli itoke julikane. Hamuwezi kuwa mmeiba ushindi na mnakaa juu ya Wakenya na mnatesa Wakenya. Wakenya wanakuwa na shida mingi zaidi. Tumesema hii mambo ya Kenya Kwisha ikwishe.
Mnakubaliana na sisi?
Niko njaa hata siwezi karanga. Oe hae, shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama.
Maovu yakitendeka,